Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kwamba ligi kuu ya Tanzania bara imeanza na inaendelea kwa siku hii hapa ya leo, ukiweza kushuhudia hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiingia mchezo wao wa kwanza kwenda kutafuta pointi tatu, mchezo wa kwanza kuweza kutupa karata ya kwanza. Unafahamu kwamba kwa siku ya jana Young African mabingwa watetezi walikuwa uwanjani pale Arusha ambapo wao walifanikiwa kuweza kushinda kwa magoli 2-1. Sasa leo hii wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuingia Benjamin William Mkapa wakiweza kumenyana na top 4. Hapa nazungumzia si wengine bali ni Geita Gold, mchezo ambao umeweza kupigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa Stadium majira ya saa 12 dakika 15, akiweza kushuhudia mwamuzi Arajiga akiweza kuchezesha mchezo huo. Simba ameweza kuondoka na alama tatu muhimu ambazo zinamfanya kukaa nafasi ya pili pale ambapo ameweza kufanikiwa kuweza kushinda kwa magoli 3-0, ukiweza kushuhudia si mwingine Okra akiweza kuandika bao la kwanza, huku bao la pili likiweza kuandikwa na Moses Phiri, bao la tatu kwa mkwaju wa penalty ambao imetokana na ameweza kufunga Triple C mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Sasa tunatizama msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara uko vipi kwa sasa baada ya michezo hiyo kuweza kuchezwa. Unaona bana, leo hii imeweza kupigwa michezo ambayo wekundu wa Msimbazi na wao wameweza kufanikiwa kuweza kukaa pale kileleni. Ukianzia nafasi zile za mwisho kabisa, nafasi ya 16 yupo Geita Gold akiwa na alama 0, nafasi ya 15 yupo Dodoma Jiji akiwa na alama 0, nafasi ya 14 yupo Tanzania Prison akiwa na alama 0. Hao wengine wote bado michezo hawajacheza. Yanga anashika nafasi ya tatu, huku Mbeya City akishika nafasi ya pili. Unaona bana, huku nafasi ya kwanza ikiweza kushikwa na mnyama Simba Sport Club. Unaona bana. Kwa hiyo namna gani ambavyo Simba wanaendelea kuweza kukitafuta kikombe, wanakuambia kwamba wenyewe wanakuja kurudisha kile ambacho kilichoweza kupotea msimu uliopita. Kwa hiyo Yanga mchezo unaofuata anacheza dhidi ya Coastal Union, ambapo Coastal Union yeye anashika nafasi ya 4 akiwa na alama zake 3. Hiyo ni baada ya kuweza kumfunga, hapa nazungumzia KMC. Kwa hiyo bado ligi kuu ni changa sana kuweza kutabiri, hata raundi ya kwanza haijaweza kufika kwa sababu kuna watu ambao michezo hawajacheza, lakini msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara ndio unasomeka hivyo, Simba akiwa kileleni, Yanga akishika nafasi ya tatu. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na msimamo huu, wewe umeweza kupokeaje?